Jackie mimi kwangu sio rafiki peke yake. She's like a sister, a friend, and I can say she's everything. Katika watu ambao nimekuwa nao katika tasnia ya mitindo, katika dunia watu maarufu, ni mtu ambaye amekuwa ndani ya moyo wangu kwa sababu tumekuwa pamoja. Wakati anakaa area J, mimi nilikuwa nakaa area C, lakini mama yangu mdogo ndo alimsimamia Jackie kwenye ubatizo na kipaimara. Kwa hiyo tukawa connected. Unajua zamani mama yako akisha kwamba ubatizo, maana yake hata zile familia zinakuwa zina link together na kuwa familia moja. Kwa hiyo mimi na Jackie ni ndugu na pia tumetoka mkoa mmoja. Mimi natoka Iringa mjini hapa, yeye anatoka Njombe. Kwa hiyo tumekuwa katika connection ya maisha ambayo tunatufanya tunakutana mara nyingi pamoja. Kwa hiyo this is how I get to know Jackie na tumeweza kukua mpaka leo hii.
Okay. Hebu niambie, ulikuwa unajua anafuata nini China?
Okay, Jackie for me I call her a businesswoman kwa sababu alikuwa amefungua duka la vipodozi ilikuwa hapo Baraka Plaza, ambao alikuwa analeta vitu original, makeup, lipstick, everything. Yani hata vitu vingine mama kwenda kumchukua kwenye duka la Jackie. Kwa most of the time alikuwa akisafiri, mimi nilikuwa najua aenda kwa ajili ya biashara zake. Kwa hata hivi sasa ukiniuliza nakwambia Jackie alikuwa amesafiri kwa ajili ya kwenda kuchukua biashara. Yeah.
Mara yako ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Ilikuwa ni kama tarehe 9 au 10, just siku 3 baada ya Swahili Fashion Week, akaniambia kwamba anataka kwenda Iringa kwa ajili ya sikukuu, unajua Christmas na kitu kama hivyo. Kwa hiyo nikamwambia hata mimi mwenyewe kama nitakuwa niko sawa, nitasafiri kwenda Iringa. Kwa hiyo hapo ndo mara mwisho ambapo sikuwasiliana na Jackie, kwa sababu pia alikuwa hapatikani kwenye simu, kwa hiyo nikahisi labda ni network au ni nini. Yeah.
Umeshawahi kusikia taarifa zozote za yeye dhidi ya dawa za kulevya?
Yeah, nishasikia kwa sababu masuala ya shutuma za dawa za kulevya zinawakumba watu wengi ambao wanaweza kusimama wenyewe, hasa kwa mwanamke. Mwanamke yote ambaye anaweza kusimama na kuendesha maisha yake binafsi bila kutegemea nguvu ya mwanaume au vitu vingine, anaonekana anajihusisha na madawa ya kulevya. Na pia nishawahi kumuuliza je, kwa sababu sio kusikia, hata kwenye magazeti ya udaku washaandika mara nyingi about Jackie kuwa anajihusisha na drugs, lakini Jackie akasema, Martin, you know what, hao ni Watanzania, ukitaka kuwasikiliza wao watakupoteza. Kwa hiyo as long as you trust me, you know I'm your sister, nafanya kazi zangu kihalali, then let's stay like that.
Umeongea naye toka amekamatwa India, amekamatwa China, Macau?
Sijaongea naye kwa sababu kiukweli, kwa upande wangu mimi sijaamini kama ni Jackie amekamatwa, kwa sababu hamna chombo cha habari ambacho kimetoa taarifa kamili kwamba Jacqueline Cliff, Jacqueline Patrick from Tanzania amekamatwa na unga. Ni msichana miaka 28 amekamatwa na unga. But if you look at the picture, it looks like her, kwa sababu nilivyoona zile picha kiukweli mimi I cried because nilikuwa naona simpati kwenye simu, sina uhakika yuko wapi. Kwa vyovyote lazima inakushtua ile kitu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa sitaki kuamini kama ni Jackie ambaye amekamatwa. Nahisi kama ipo kesho nitaamka nitakuta missed call zake kwenye simu, ataniambia labda alikuwa yuko shambani, labda simu ikapotea. I don't know. I'm trying to think something positive. Sitaki kuikubali hii hali. Yeah.
Umejaribu kufuatilia kwenye vyombo vyote vya habari na haujaona jina lake?
Okay, vyombo vya kwetu vya Tanzania vyote vinaripoti ni Jacqueline Patrick, lakini when I look at internationally nimeona ni msichana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 28. Lakini pia nimesikiliza kuna interview moja ya wasanii wa Tanzania ambaye anaishi China, alifanywa interview akasema kwamba ni kweli Jackie amekamatwa, but mimi sijaona. Okay, niseme sitaki kuamini kama ni Jackie. Yeah, kwa hiyo
Hamna sehemu yote ambayo umeona ni Jacqueline.
nimeona tu kwenye vyombo vya Tanzania, international wise sijaona Jacqueline Patrick kokote. Yes.
Wewe upo karibu na familia ya Jacqueline?
Niko karibu na mdogo wake, sio sana nafahamia, kwa sababu ndugu zake karibia wote wako Iringa. Kwa hiyo mtu ambaye yuko hapa mjini ni mdogo wake wa kiume anaitwa Ray. Yeah. Na sijapata nafasi ya kuongea na Ray kwa sababu at last time wakati Jackie amekuja niambia Ray hana simu, kwa hiyo we still sijapata nafasi ya kuweza kuongea naye. Na pia ambapo alikuwa anakaa Mbezi, Jackie amehama, amehamia Mikocheni. Kwa hiyo sijajua where exactly alipokuwa anakaa kwa hivi sasa, kwa sababu ilikuwa ni siku 2 au 3 kabla ya kuondoka kwake ndo akawa amehamia kwenda Mbezi. Yes.
Okay. Na umejaribu kuwasiliana na yeyote China kufahamu kama ni kweli?
Mila, to be honest with you, sitaki kufuatilia. Nahisi kama vile itaniumiza zaidi kuliko ambavyo nimeumia kwa sasa. Kwa hiyo najaribu tu kufanya kama vile tu ni ndoto, like maybe one day I'll wake up and then Jackie will be in town. Kwa hiyo sijataka kwenda extra mile kwa sababu nahisi nikiambiwa yes, I'm trying to buy kwamba sio wamezusha, wamezusha.
Okay. Sawa, na kwenye blog za Tanzania kuna picha ambayo imeenea inaonyesha Jacqueline akiwa ameandika kuhusiana na wosia wake kwamba kwa chochote ambacho kitamtokea aulizwe Martin Kadinda. Unaweza ukaelezeaje hii?
Okay, ile screen message mimi nimeiona kwa muda mrefu sasa, kwa sababu nafikiri ilipoanza kutoka mtu wa kwanza nilikuwa na mimi kutumia, sababu kila mtu alikuwa akinipata alikuwa ananitumia. Nahisi kama nina zile screen message kama 100 kwenye simu yangu. And I remember siku ambayo Jackie aliandika ni kama mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu nyuma, tulikuwa tuna chati kwenye WhatsApp, au kwenye BBM ilikuwa inaitwa.
BlackBerry Messenger. Alafu alikuwa yuko nje ya nchi, akawa amenunua kiatu Cielo, akanitumia kwa sababu aliniambia, "Martin, help me to choose between this and the other one." Nikamwambia, "Da, I think vyote ni vikali, kwa hiyo ulivyo unaweza ukavichukua vyote." Akaniambia, "Yeah Martin, you know I love something original." Nikamwambia, "Ipo siku hata ukitokea unafariki Jackie, we should wear something original," because ni mtu ambaye umejitahidi kwa nguvu zako kuto kununua kopi, kwa sababu kama sio Tanzania tunapenda kununua vitu ambavyo ni kopi. Yani ukisikia kiatu aina mpya CL imenunuliwa, utatafuta kopi kwanza. Ukisikia si Louboutin ametoa viatu vyao vingine, utajaribu kuchukua kopi. Lakini Jackie ni mtu ambaye alikuwa anaenda kuifuata kwenye store, anahakikisha kanunua original na receipt yake. Kwa hiyo nikasema, akaniambia na kweli. So she went on a BBM status akaandika, "If ikitokea nimefariki, usia wangu Martin Kadinda anao," because she knew I know her deeply and hakuwa anamaanisha kwamba atakufa au nini, lakini tu katika hali ambayo BBM unajua it's a social network, unafanya kitu chochote just kufurahisha watu na nini na nini. Ndio maana hata pale mwishoni aliandika "Please don't ask," because alikuwa hana jibu la kuweza kueleza watu, kwa sababu ni masiara between me and her. Yes. Kwa hiyo nahisi ile post sababu ilikuwa ishasambaa kwenye blogs na vyombo vingine vya habari. Kwa hiyo baada ya tukio kutokea, watu wakaenda kudig yale maneno yake ya zamani na wakaanza kuifanya kama ni news kwa sasa. Lakini ukitaka kuangalia kwenye blog yangu ya mtu kwanza niisha iposti siku nyingi sana, hata sikumbuki nini, lakini nadhani ni mwaka umepita.
Machi 2012.
Yeah.
Na amekuwa akisafiri kwenda China. Mawasiliano kati yako na wewe yamekuwa au yamewahi kuwa na ukimya kiasi hiki?
Hapana. Ndo mara ya kwanza ambao amekaa muda mrefu bila kuwasiliana. Although sometimes alikuwa anasafiri, anaweza akasafiri siku 3 siku 4 tusiwasiliane, akaniambia, "Martin, nimerudi, nilikuwa nimesafiri." Iko hivyo, lakini kwa this time na hali iliyopo imenifanya na mimi nikaanza kujiuliza kweli siku imepita, siku ya pili, ya tatu, ya nne,